Sababu ya issue ya mambo ya kacha mira zetu.
Naam, huko Lamu mtazamaji, ni kwamba vijana katika kaunti ya Lamu wanaitaka serikali kuendeleza juhudi za kuimarisha usalama, wakisema kuwa amani ni msingi wa maendeleo ya eneo hilo. Wito umetolewa baada ya vijana hao kukamilisha maandamano ya amani ya zaidi ya kilomita 50, wakieneza ujumbe wa umoja na mshikamano pamoja pia na kuhimiza jamii kuishi kwa amani. Wanasema kuwa mazingira salama yanavutia wawekezaji zaidi, yataimarisha uchumi wa kaunti na kuongeza fursa za ajira kwa vijana, utumia ambayo ama hatua ambayo pia itasaidia kupunguza uhalifu. Kamishna wa kaunti ya Lamu Stephen Songolo amepongeza mpango huo na kuwataka pia wakazi wa Lamu kuendelea kushirikiana na vyombo vya usalama ili kudumisha amani na kuimarisha usalama wa umma kwenye kaunti hiyo. Haya.
Amani, amani, amani. We are being flagged off.
Baada yao vijana kupatana pamoja, walifikiria jambo moja na walikuja kukubali kwamba wote wana moyo kwamba wanataka kuishi pamoja, hawataki kutenganishwa kama tulivyokuwa tumetenganishwa hapo awali.
Na kama vijana tumesema hatutafuti mrengo, sisi tunatafuta kushikana, tunataka maendeleo, na hiyo inaletwa na vijana wote kushikana. Amani, bila amani tunajua changamoto yake, hatuna usafiri, hatuna biashara haiwezi fanyika, wanafunzi hawezi soma, maendeleo haiwezi kuwa.
Tumekuwa na kesi hapa Lamu ya vijana wakiwa na panga, wanazozana kidogo, wanapigana na panga, lakini hii ni ya kwanza tu. Hii ni safari, ni matembezi ambayo tumefanya 50 kilomita.
Tunashukuru kwamba amani imekuwa na maendeleo yameanza, na tunaalika serikali na washikadau wote wakuje kuwekeza katika kaunti ya Lamu ili milango ambayo italeta ajira na kukuza uchumi wa kaunti hii uweze kuwa ni kwa wingi na iweze kufikia vijana wengi na jamii yote kwa jumla.
Ni muhimu tuweze kushirikiana na maafisa wa usalama na viongozi na kila mtu tuweze kuona kwamba ile amani ambayo tuko nayo sasa tunaweza kuzidisha.
Na tusonge mbele mtazamaji, wafanyabiashara wa Athi River na wakazi wa Great Wall Gardens wameandamana.